Unajua wewe kijana ni mtanashati sana. Uko smart. Mtu yoyote akikuona hawezi kuvumilia.
Madam utafuta. Madam, usifanye hivyo tafadhali. Madam, mimi nakuheshimu. Alafu hamna bosi akinikuta huku ndani ataweza akanifanya kitu kibaya mimi. Najiheshimu basi kama mimi ninavyokuheshimu madam. Madam, alafu mimi nakuogopa mwenzio. Madam, usifanye hivyo.
Brown,
Usifanye hivyo tafadhali.
usiogope chochote.
Madam, mimi sijawahi. Mimi naogopa wenzako. Haki ya Mungu naogopa. Mimi siwezi madam.
Usiogope.
Usinishike huku.
Mume wangu, hivi ndio umeshamaliza?
Hapa ndo nimeshamaliza, siwezi tena kuendelea.
Sasa mume wangu, ukisema wewe umemaliza na mimi bado sijaridhika, huoni kama unaniacha katika wakati mgumu?
Mke wangu, pumzi zangu ndo zimeishia hapa, sina jinsi tena. Kifupi, siwezi tena kuendelea na mchezo.
Tangu nimeanza kula chakula na wewe, sijawahi kushiba. Tafadhali, naomba leo nishibishe tu.
Mke wangu, nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, nimeshindwa. Siwezi kufosi maji kupanda mlima. Tafadhali naomba unielewe kwa hilo.
Unachofanya sikufichi. Sidhani kama kuna mwanamke yeyote katika dunia hii anaweza kuvumilia.
Mke wangu, hebu vumilia vumilia japo kidogo, labda siku moja na mimi ipo siku naweza nikija nikakuridhisha.
Lini? Lini mume wangu unaweza kubadilika? Tangu nimeishi na wewe mpaka leo hii, unahisi mimi ni mtoto mdogo wa kudanganywa kila siku?
Siku hazifanani mke wangu, najua ipo siku moja tu itakuwa ya kwangu, basi nadhani utafurahia. Naomba niamini mke wangu, niache nipumzike leo, nimechoka. Yaani hapa ndio mwisho yani. Hizi dakika 45 zinatosha, siwezi kufika dakika 90. Mke wangu, naomba niache nipumzike, yaani hapa nimechoka sana yani. Tafadhali, nimechoka mwenzio.
Madam, mbona umekaa nje mwenyewe? Alafu sasa hivi ni usiku. Kuna tatizo?
Hapana. Kichwa changu tu kimejaa na msongo wa mawazo.
Sasa kisa msongo wa mawazo unachukua hatua kukaa nje mwenyewe, alafu sasa hivi ni usiku.
Ndiyo. Maana naona nikipata muda mwingi wa kukaa mwenyewe, nahisi akili yangu itatulia.
Samahani kwa mimi kuja kukaa hapa, kumbe unahitaji kukaa mwenyewe. Naweza nikaenda?
Hapana. Wala hata usijali. Hakuna tatizo lolote.
Kwa naweza nikakaa. Unajua nini?
Nakumbuka zamani kule kijijini kwetu Morogoro, babu alikuwa anapenda kuniambia kwa anga imebeba na vitu vingi sana, na ardhi imebeba na vitu vingi sana. Ardhi imebeba na kila aina ya mimea, tofauti na anga. Anga imebeba na nyota, mwezi pamoja na jua. Nyota zinaashiria nyota iliyokuwa njema, na mwezi unaashiria mwanga, kuangaza. Sio kwa nini uliumba usiku? Usiku, mchana, alafu kila kitu kina raha yake. Mchana ni muda wa kupambana na usiku ni muda wa kupumzika. Madam, muda umezidi kwenda, ni bora uingie ndani ukapumzike, kwa sababu naona usingizi jinsi gani ulivyokushika. Tafadhali.
Hapana, sidhani kama ndani kutakuwa na nafasi nzuri ya mimi kupumzika. Naomba nipumzike kwenye bega lako.
Ina maana bosi akitoka nje akikuta umenilalia hivi, atanifikiria vibaya?
Madam, madam. Unatakiwa uende ndani ukapumzike.
Ina maana unataka kuniambia tumelala hapa hapa? Na kwa nini hujaniamsha sasa?
Madam, jana usiku mimi nilikuamsha. Nakwambia kabisa uende ukalale ndani. Kwa sababu usiku kupo shaenda. Uligoma na ukaniambia kuwa unaomba kulala kwenye mabega yangu. Mwenyewe nashangaa mpaka pamekucha.
Brown, naomba unisamehe sana. Napitia kipindi kigumu sana katika ndoa yangu.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nje huko nafanya usafi.
Mbona muda mrefu nilikuwa nikipapasa papasa hata sikuoni. Ina maana umejidamka sana.
Mume wangu, leo nimeona bora nidamke nifanye usafi nyumba nzima ili nipate muda mwingi wa kupumzika.
Sasa hivi nimepata mwanamke nayemhitaji mimi. Unajua upo kama wale wanawake wa kizamani. Mgongoni mtoto, hapa juu mzigo wa kuni, afu mkononi kashika jembe. Yaani sasa hivi naona burudani kabisa mke wangu.
Hii ni nyumba yetu. Nisipohangaika mimi kusafisha, unahisi mfanyakazi atasafisha vizuri? Lazima niisimamie mwenyewe.
Una balance lakini.
Mimi shida yangu sio pesa. Shida yangu kubwa ni kile kitu ulichoninyima usiku. Iko ndo muda wote kinazunguka kichwani kwangu.
Mke wangu, najua siku hazifanani kama nilivyokuambia. Halafu yale maswala jana usiku tuache yapite, tugange yajayo. Mke wangu,
Yatapitaje mume wangu? Mimi ukweli lazima nikwambie, kwa sababu bado nakuhitaji.
nafahamu hilo mke wangu, nipe muda, nitalifanyia kazi.
Sawa, si unataka muda? Muda unao. Mimi ni wako, utafanya utakavyo.
Sawa mke wangu, asante kwa kunielewa. Niache mimi niende kazini. Sawa mke wangu.
Sawa.
Nipite. Madam.
Ingia.
Samahani. Umenitia nini chumbani kwako?
Mimi si bosi wako.
Ya.
Unaniheshimu na kunisikiliza.
Ndio boss.
Naomba ukae hapa. Sogea hapa.
Boss, mbona hapa panatosha?
Sogea wewe hapa. Nikikupa kazi unaweza ukaifanya?
Ndio, lakini inategemea na kazi yenyewe.
Brown. Unajua yeye kijana ni mtanashati sana. Uko smart. Mtu yote akikuona hawezi kuvumilia.
Madam, utafuta. Madam, usifanye hivyo. Tafadhali. Madam, mimi nakuheshimu. Alafu hamna bosi akinikuta huku ndani ataweza akanifanya kitu kibaya mimi. Najiheshimu basi kama mimi ninavyokuheshimu madam. Madam, alafu mimi nakuogopa mwenzio. Madam, usifanye hivyo.
Brown,
Usifanye hivyo tafadhali.
usiogope chochote.
Madam, mimi sijawahi. Mimi naogopa wenzako. Haki ya Mungu naogopa. Mimi siwezi madam.
Usiogope.
Madam, usinishike huku.
Brown, asante sana. Pia nikupe hongera. Maana tangu nimeolewa humu ndani Sikuwahi kufika kilele cha mlima kama ulivyonifikisha wewe. Unayaona.
Ina maana umeridhika kwa kitu ulichokifanya, si ndio? La, mapenzi uridhike na mimi niridhike. Lakini sio kufosiana. Alafu tambua stara yako. Wewe ni mke wa mtu. Sio uchafu ambao unakuja kufanya mbele yangu. Sikufichi mara. Sijapenda. Sijapenda kwa kitu ulichokifanya juu yangu. Yaani hapa ndaweza nikatoka nikaenda kwa mjumbe nikakushtaki. Ukapelekwa mahakamani ukafungwa hata miaka 30 jela. Kwa sababu umenibaka.
Nimekubaka? Acha watoto Brown. Ina maana unataka kusema tulichokifanya hujaenjoy?
Hata kama nimeenjoy. Lakini sio kwa idhaa yangu. Ulichofanya umezingua kinoma yani. Nilikuwa nakuheshimu sana. Lakini kwa sasa sidhani ile heshima nilikuwa nakugaia mwanzo. Sijui kama itaendelea. Mbona una mwanaume ambaye anakuheshimu, anakuamini, anakustahi? Au kuna kitu gani ambacho nitaweza kugaia mimi kwenye maisha yako? Wewe muonekano tu wa nje. Sina kitu chochote ambacho naweza kukupatia kwenye maisha yako. Usidanganye. Endelea kutunza ndoa yako. Mimi ni mtu wa kupita tu hapa, nimekuja kufanya kazi. Sijaja kufanya mapenzi.
Sawa Brown. Samahani sana. Ila sijafanya hivi kwa kupenda.
Ina maana umefanya kwa kufusiwa.
Usione nyumba zimewekwa milango ukajua basi kila mtu anaishi vizuri. Fikiria, nitakapokuhitaji tena nitakufuata.
Nisikilize. Sawa. Mwili wangu sio special kwa ajili ya sex. Mwili wangu special kwa ajili ya kufanya kazi. Tafadhali. Niweke akilini.
Kile kitu tulichokifanya mchana bado kinajirudia kichwani kwangu. Tafadhali naomba wewe unafanya hivi kwa ajili yangu.
Madam, bado sijaelewa unamaanisha nini. Akusema niwage nakupa kila siku.
Brown, ina maana ukumbuki tulichokifanya mchana? Acha basi kujizima data.
Nisikilize nikwambie madam. Mimi msimamo wangu utaendelea kubaki pale pale. Siwezi kuforce maji kupanda mlima. Na siwezi kuendelea na mchezo ambao umeuanzisha. Tafadhali na kuheshimu, jiheshimu.
Huwezi kuendelea na huu mchezo Brown. Ukitaka nisikuharibie kwa bosi wako, basi hakikisha kila siku ninapohitaji naomba wewe unafanya. Namaanisha kufanya mapenzi na mimi. Hili sio swala la kufikiria sana Brown. Na isitoshe hapa tayari nishakumisi.
Sikiliza nikwambie madam. Tena nisikilize kwa makini. Pesa na utu. Ni bora utu kuliko pesa. Nipo radhi kuipoteza hii kazi ambayo naifanya hapa kwako, lakini sipo radhi kupoteza utu wangu. Utanisamehe kwa hili. Sitoweza kufanya hicho ambacho unakihitaji.
Usifanye hivyo Brown. Hebu nitizame kwanza. Huoni ishara yoyote usoni mwangu?
Tafadhali, naomba usiguse mwili wangu. Nitakubadilishia sura sasa hivi. Nitavunja heshima yako. Naomba uniache. Niache.
Sawa. Ila naamini wewe ni wangu. Wala sipati shida yoyote.
Wako mume wako uliomwacha ndani. Nakuja kufuata vitu kwa vijana kama sisi.
Nadhani umeshakipata ulichokihitaji.
Mbona sikuelewi mume wangu? Unamaanisha nini unaposema hivyo?
Nimekusikia kila kitu ulichokuwa unaongea na Osboy. Afu leo unaniambia namaanisha nini? Namaanisha nini mimi? Nisikilize wewe mpumbavu. Yaani kwa sababu mimi sikulizishi ndio maana unaamua kufanya upumbavu kama huu, si ndio? Hivi nikupe nini wewe mwanamke ili ujue mimi nakupenda? Nimekupa kila kitu katika maisha yangu. Afu leo unaamua kunivua nguo, si ndio? Ina maana yule kijana anakupa nini? Utamu, show ama nguvu alizobarikiwa nazo? Nakuuliza wewe. Sasa nataka uniambie kila kitu umefanya lini na lini na mara ngapi.
Mume wangu, unanisingizia tu. Pale tulikuwa tunaongea tu mambo ya kawaida.
Nakusingizia usiku huu. Hivi utaniambia nini ili niweze kukuelewa? Utaniambia nini? Brownie! Brownie! Nataka uniambie. Mlikuwa mnaongea nini na mke wangu? Nimesikia kila kitu A to Z. Niambie, ni kitu gani? Kabla sijachukua hatua, naomba uniambie. Naomba uniambie.
Bosi, acha nizungumze ukweli.
Wewe.
Kwa sababu sina haja ya kuficha tena. Leo mchana madamu aliniita chumbani kwake. Akasema kuna kazi anahitaji kunipa.
Kazi gani? Na ni siku gani umeanza kuingia huku chumbani kwangu?
Aliniita chumbani
Mume wangu.
Wewe usinishike. Endelea kuongea.
Mume wangu, na maana uniamini?
Nisikie. Na nitakupiga wewe, nitakupiga.
akasema napenda kazi yangu au sipendi kazi yangu. Nikamwambia napenda kazi yangu. Akaniambia atanilipa. Nikamwambia ni kazi gani ambayo inaweza kufanyika chumbani? Akasema usijali, ondoa shaka. Nilikuwa na wasiwasi. Nilikuwa na wasiwasi sana. Nikaona madamu kaanza kunipapasa. Nikamuuliza madam, shida nini? Tafadhali niambie shida nini? Sikufichi, wewe ni mwanaume mwenzangu, siwezi kukudanganya kwa sababu hakuna kosa lolote nililofanya. Madamu akaanza kunilazimisha, akanilazimisha. Mwisho siku akanisukumizia kitandani. Aliposukumizia kitandani, mimi alinibaka, sijafanya kwa maamuzi yangu mwenyewe.
Ndiyo nimefanya naye.
Unasemaje?
Ni mara ngapi nilikwambia unitimizie haja zangu? Nimechoka kuvumilia. Ni mara ngapi nalala na hamu zangu, naamka na hamu zangu. Kama chakula nakula na shiba, je, hizi nguvu nitazitumia wapi? Kwako sijafata chakula, sijafata sehemu nzuri ya kulala. Nimefata tendo la ndoa. Kama chakula kwetu nakula, nalala sehemu nzuri, lakini kwako nimefata kitu kimoja ambacho wazazi wangu wameshindwa kunipa, nacho ni tendo la ndoa.
Mke wangu, hujanikosea. Nimeshindwa kupeleka kibati yangu kama mwanaume. Mimi mwenyewe sipendi. Sipendi hali niliyokuwa nayo. Najua nimekosea sana mke wangu. Lakini nikombe kitu kimoja mke wangu. Hamna haja ya kufukua makaburi. Tugange yajayo. Tufunike kombe. Mwanadamu apite. Naomba hiki kitu kilichotokea iwe siri baina yangu mimi na wewe pamoja na Usiboi. Nadhani unanielewa. Naomba hiki kitu kisiweze kujirudia tena. Nampenda sana mke wangu.